Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada tuliyotekeleza na atusamehe madhambi zetu na makosa zetu na atukutanishe pamoja katika Jannatul Firdaus. Semeni amin. Ndugu zangu katika imani, nilikuwa nazungumza miujiza ya Qur'an na sasa hivi nitazungumza mawili, kisha niwaelezeni yanayoweza kujiri katika field ya da'wa na katika wale ambao hawajahifadhi kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Research ya kwanza ambayo nitaizungumzia ni kutokana na aya ambayo shekhe wetu kijana wetu ametusalisha nayo. Hiyo aya ukisikiza wewe unasikia maneno ya kawaida, lakini kwa science na field ya technology na kufanya research, hiyo aya iliwapatia msaada mkubwa sana na imewajibia swali wanasayansi hawa wa zama hii iliyokuwa katika meza yao miaka 400. Miaka 400 wanasayansi walishindwa kujibu swali moja, mpaka ikafika mahala wakatafuta jibu ya swali hilo ambayo ni ya kisayansi ndani ya Qur'ani, na wakapata jibu na Qur'ani ukawa na msaada mkubwa kwao. Takbir. Swali waliokuwa wanajiuliza ilikuwa ni swali iliyotokea karne ya 16 kutokana na mfalme aliyekuwa anatawala nchi ya UK, Uingereza kule, anaitwa Henry the Eighth. Ni mfalme wa nane mwenye jina ya Henry. Unaweza ukamtafuta katika internet utampata. Huyu bwana kuna kitendo alifanya ikazuka swali ya kisayansi. Kitendo gani? Alimtaliki malkia wake aliyekuwa amemuoa, ambaye yeye ni mfalme naye ni malkia wake, anaitwa Catherine. Akampa talaka, akaulizwa kwa nini, akasema huyu malkia amenizalia msichana na mimi nataka kijana wa kiume mwenye kuendeleza ufalme wangu. Tuko pamoja eh? Sasa ikatokea swali, what determines the gender of the child? Is it the sperm cells or the egg cells? Nini kinachojalia jinsia ya yule mtoto anayezaliwa kubadilika, mara kuzaliwa kijana wa kiume, mara anazaliwa msichana? Je, ni mbegu anayotoa mwanaume ndiyo sababu jinsia ya mtoto kubadilika au ni mbegu anayotoa mama? Tuko pamoja eh? Tunaelewana vizuri sasa. Wakawa wanaangalia hizi mbegu mbili, ya baba na mama, gani ndiyo sababu jinsia ya mtoto kubadilika? Ikiwa ya mama ndiyo sababu, basi mfalme alikuwa sawa, hayuko wrong, yuko right. Lakini ikiwa ya mwanaume ndiyo sababu jinsia ya mtoto kubadilika, mfalme ako wrong. Sasa wao hawawezi wakajisemea ni mbegu fulani mpaka wafanye utafiti. Wakafanya utafiti karne ya 16, 17, 18 na 19. Hizo ni karne nne, ambayo ni miaka ngapi hizo? Miaka 400 wamekosa jibu. For the first time wakakubaliana wanasayansi zaidi ya 60 waliokutana wakasema, let us consult the glorious Quran, it has the answer. Jamani, tuangalie kwenye kitabu ya Qur'ani inayojibu. Kwa nini wamekubali kuangalia ndani ya Qur'ani? Kwa sababu vitabu vyote vinavyodaiwa vimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa dini mbalimbali, hakuna kitabu kilichomzungumza mtoto ndani ya tumbo isipokuwa Qur'ani peke yake. Takbir. Mayahudi vitabu vyao wana vitabu viwili vikubwa, wana kitabu wanakiita Talmud na wana kitabu wanakiita Tanakh. Hakuna aya hata moja inayotoa habari kuhusu mtoto ndani ya tumbo, ni Qur'ani peke yake. Sasa walipokuja kwenye Qur'ani wakatafuta zile aya zinazozungumza kuhusu mtoto na zinapeana habari kuhusu mtoto anayeumbika, wakapata aya nyingi. Katika hizo aya, aya 10 zikawaelekeza kwenye jibu, na kutokana na hizo aya 10, 5 ilikuwa imetoa jibu, lakini 2 ilikuwa ni hasa kwa jibu. Yaani kisema mbili, maana yake hakuna shaka isipokuwa jibu imetajwa moja kwa moja. Tuko pamoja eh? Hizo aya mbili, moja imewapatia fikra ya wao kwenda kwenye laboratory, Kiswahili laboratory pale maabara, si ndio eh? Na ya pili ikawatolea natija kutoka kwa maabara. Sasa kutokana na hizi aya mbili wakasema hivi, research yao wakasema, we see that the sperm cells, the mani, the male gametes has two chromosomes of different type, X and Y.
Y, known as gender chromosomes. Tunaona mbegu ya mwanaume ile manii huwa ina gender chromosomes mbili tofauti. Ya kwanza ni X.